Hii ni SQF TV mtazamaji, karibu sana katika habari majira haya ya jioni. Huko nami Pendo Goton, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unaweza kutupata pale kama SQF TV. Karibu. Mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo amechukua hatua za kuunga mkono kampeni ya matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia inayohimizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika hafla iliyofanyika jijini Arusha. Gambo amegawa mitungi ya gesi takriban 800 ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa. Mwandishi wetu Gladness Koero akituarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Gambo, kampeni hiyo inalenga kuhamasisha matumizi ya gesi ya kupikia ili kuokoa mazingira ya Tanzania kutokana na uharibifu unaosababishwa na ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Ametoa wito kwa walimu sio tu kutumia gesi katika maisha yao binafsi, bali pia kuwafundisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa nishati safi. Kampeni hiyo itaendelea kwa miaka 10 ikilenga kuhakikisha kuwa na idadi kubwa zaidi ya wananchi wanapata nishati safi kwa matumizi ya kila siku. Balozi wa China nchini Tanzania Bishem Mienjian amesema kwamba China na Tanzania si tu kaka na dada wa kudumu, bali pia wamekuwa washirika thabiti na mataifa yetu mawili yanaendelea kuungana kila mara katika jukwaa la kimataifa, hususani masuala ya maendeleo. Rais Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele kwenye kampeni za mazingira, akisisitiza kupunguza utegemezi wa nishati zinazoharibu mazingira ili kulinda afya ya wananchi na mazingira kwa ujumla.
Ambaye ametaka kututoa Watanzania kwenye uharibifu wa mazingira, kutupeleka kwenye utaratibu wa kutumia nishati safi ya kupikia ili tuweze kutunza mazingira yetu. Hata maeneo mengine ambako tunakata sana miti kwa ajili ya kuni, hata changamoto ya mvua na yenyewe pia imeongezeka. Basi tukianza kutumia gesi tutapunguza kukata kuni, mazingira yataboreka na mwisho wa siku tutapata mvua nyingi na tutaweza kufanya shughuli za kilimo na tutakuwa na changamoto tena ya chakula katika nchi yetu.
Supporting the clean cooking energy action initiated by the President and implemented by Alama Foundations with lot of support such as the Oryx. It is not only a practical measure to implement the China-Tanzania Green Development Partnership Action, but also a true reflection of the friendship between the two peoples.
Shukrani sana Gladys Koero kwa taarifa hiyo. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Muhammad Thabiti Kombo amesisitiza kuwa Tanzania itaendelea kuunga mkono juhudi za kurejesha amani na usalama barani Afrika. Boniface Alan akituarifu zaidi.
Waziri Kombo alitoa kauli hiyo alipokuwa akihutubia mdahalo wa kwanza wa amani na usalama Afrika uliofanyika tarehe 6 Oktoba mwaka 2024 jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini, na ulioandaliwa na taasisi ya Thabo Mbeki. Akiwakilisha Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Kombo alieleza kuwa Tanzania ikiwa mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika itaendelea kushirikiana na juhudi za kikanda, kimataifa na taasisi mbalimbali kuhakikisha amani inarejeshwa katika maeneo yenye migogoro. Alisisitiza umuhimu wa kushirikisha pande zote zinazohusika na migogoro hiyo, hususani katika mazungumzo na midahalo ya kutafuta ufumbuzi.
Shukrani sana Boniface Alan kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Daktari James Mataragio ameongoza wataalamu wa Tanzania katika kikao cha maandalizi kwa ajili ya kushiriki kongamano la wiki ya mafuta Afrika linalofanyika hii leo tarehe 7 Oktoba hadi tarehe 10, 2024 kule Cape Town, Afrika ya Kusini. Kongamano hili linaangazia fursa za uwekezaji katika miradi ya mafuta ya gesi asilia na nishati mbadala barani Afrika.
Na nikiangazia taarifa nyingine, mtazamaji wa SQF TV, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limepokea jengo jipya la kituo cha polisi katika kata ya Malya wilaya ya Kwimba lenye thamani zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka kwa wadau wa usalama wa maendeleo katika kata hiyo. Boniface Alan akituarifu zaidi.
Akizungumza baada ya kupokea jengo hilo na kulizindua rasmi, naibu kamishna wa polisi DCP Wilbrod Mtafungwa kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura, licha ya kupongeza juhudi za wadau kushirikiana na jeshi la polisi katika ulinzi wa watu na mali zao, amesema kituo hicho kitahudumia kata tatu ambazo ni Malya, Lyoma na Mwankuwe zilizopo katika wilaya hiyo. Aidha, DCP Mtafungwa amewahasa wananchi kuwa ujenzi wa kituo hicho cha polisi chenye hadhi ya daraja C iwe chachu ya kuimarika kwa ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi na kukomesha vitendo vya uhalifu, kwani ameahidi kufanya kazi kwa kuzingatia maadili na kutenda kazi. Kwa upande wake, msimamizi wa ujenzi wa kituo hicho Alex Makoe amesema kituo hicho kimejengwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma jumuishi kwa wananchi, ambapo kimewekwa miundombinu ya msingi yote muhimu inayohitajika kwa polisi.
Jengo hili limejengwa kwenye kiwanja namba 42 block B, title namba 105920. Jengo hili limejengwa mahususi kwa kutolea huduma jumuishi za jamii, ambapo kwa sasa imewekewa miundombinu yenye mahitaji yote mahususi ya polisi. Jengo hili limegharimu kiasi cha pesa milioni 235, milioni 235 za Kitanzania. Tano, sababu zilizosukuma kujengwa kwa jengo hili: A, kata ya Malya kukosa jengo lenye miundombinu toshelevu ya kutolea huduma za polisi kwa misingi inayoakisi mahitaji yote. B, kuwepo kwa idadi kubwa ya watu na taasisi za serikali. C, kuwepo kwa mpango wa kufunguliwa kwa huduma za kibenki na kuwepo kwa kituo cha SGR. Kuwepo kwa wimbi la wafanyabiashara kuhamia maeneo mengine hasa Kahama na Mwanza kila mitaji yao inapoongezeka, na kukua kwa kukosa ulinzi na usalama madhubuti Malya. Kukwama kwa mkakati wa ujenzi wa kituo cha polisi Malya kwa takriban miaka 20. Mwenye kiwanja atakuwa tayari kukabidhi hati na umiliki wa jengo kwa serikali bila fidia wala kudai gharama zozote.
Tumpongeze ndugu yetu huyu kwa jambo hili lenye heshima ya kipekee. Lakini tunapokuwa tunampongeza ndugu zangu, pia tumuombee. Hili jambo alilofanya sio dogo, ni jambo kubwa ambalo ulifanya watu wachache. Ndugu zangu, niwaambie, tumeleta timu yetu ya wataalamu wa majengo, wameingia humu ndani, wamekagua na kujiridhisha tu jengo hili lina hadhi na viwango vya kuwa kituo cha polisi. Limejengwa kwa viwango vyote vinavyotakiwa katika taratibu za ujenzi majengo ya serikali. Na sisi jeshi la polisi tunawaahidi kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia sheria. Tutaendelea kufanya kazi kwa kuzingatia utoaji mzuri wa haki. Tutaendelea kufanya kazi kwa kuzingatia weledi. Tutaendelea kufanya kazi kwa kuzingatia utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Tutaendelea kufanya kazi kwa kuzingatia uadilifu, kwa sababu hiyo ndio misingi ya mafanikio ya jeshi.
Shukrani sana Boniface Alan kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko ametoa wito kwa jamii kutenda mema yanayoweza kuigwa na vizazi vijavyo, akisisitiza umuhimu wa kuacha alama katika jamii. Gladness Koero akituarifu zaidi.
Dr. Biteko alitoa kauli hiyo Oktoba 6, 2024 wakati wa ibada ya kumbukizi ya askofu wa kwanza wa kanisa la African Inland Church Tanzania AICT Jeremia Mahali Kisula iliyofanyika katika kanisa kuu la AICT Makongoro jijini Mwanza. Akizungumza mbele ya waumini na viongozi wa kanisa, Dr. Biteko alisema Askofu Kisula Ametajwa sana leo kwa sababu ya maisha yake ya kujitolea na kazi kubwa aliyofanya kwa jamii. Tunapaswa kuendelea kumkumbuka kwa matendo yake mema. Dr. Biteko pia aliwahimiza viongozi wa dini kuendelea na kazi zao licha ya changamoto wanazokumbana nazo, ambapo dunia ina sauti nyingi, lakini ni muhimu kusikiliza sauti ya ndani inayoelekeza katika mema, alisema, akiwataka waumini kuendelea kuwa na imani. Aidha, alibainisha kuwa Rais Samia Suluhu Hassan anaongoza nchi yenye wananchi wenye imani tofauti na kwamba serikali inashirikiana kwa karibu na viongozi wa dini katika kuleta maendeleo ya taifa. Katika tukio hilo, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Hassani Masala aliwahimiza wakazi wa Mwanza kujitokeza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, ambapo uandikishaji wa wapiga kura utaanza Oktoba 11 hadi 20, 2024. Mtoto wa marehemu Askofu Kisula, Adela Kisula, aliwashukuru waumini kwa kushiriki ibada hiyo na kumwenzi baba yake kwa kazi zake alizofanya kwa jamii na kanisa.
Ni kushukuru sana Gladness Kwero na taarifa hiyo kutokea kule Mwanza ndio inatukamilishia taarifa zetu za SQF habari jioni. Ni kushukuru sana mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.